Hili ni bomu la FAB-3000, bomu ambalo limetengenezwa katika taifa la Urusi. Ni moja kati ya mabomu yaliyo katika orodha ya mabomu ya mbali ya taifa la Urusi. Taarifa iliyotolewa na Urusi siku ya leo imebainisha kuwa wahandisi katika kituo cha juu cha ulinzi cha Urusi wanafanya kazi katika kuongeza uwezo na uzalishaji zaidi wa aina hii ya bomu. Bomu ambalo linatajwa kuwa limekuwa ni jinamizi halisi katika vita vya Ukraine katika siku za hivi karibuni. Inaelezwa bomu la FAB-3000 ni moja kati ya mabomu ya enzi za Sovieti, lakini kwa sasa inaelezwa kuwa bomu hili limeboreshwa zaidi. Inadaiwa kuwa mabomu haya ni vigumu kuingiliwa na mfumo wa anga wa ulinzi kutoka katika mataifa ya Magharibi. Inaelezwa kuwa matumizi ya bomu hili ni mageuzi makubwa kwa upande wa jeshi la Urusi, ikiwa ni moja kati ya silaha ya kimkakati ambayo Urusi inatumia katika vita vyake huko Ukraine. Hapo mwanzoni inaelezwa kuwa Urusi ilianza na uzalishaji wa FAB-500 mwaka jana na baadaye ikahamia katika bomu la FAB-1500, lakini kwa hivi sasa bomu hili ni FAB-3000, bomu ambalo linaelezwa kuwa lilitumika enzi za Sovieti, ambapo kwa sasa inaelezwa kuwa uzalishaji wake ulianza tena mapema mwaka huu. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeonyesha vizazi takribani vitano vya bomu hili, ambapo kizazi cha kwanza ni FAB-250. Hili ni bomu ambalo lina kilogramu 100, na FAB-500, hili ni bomu ambalo lina kilogramu 200. FAB-1000 ni bomu ambalo lina kilogramu 450 na FAB-1500 ni bomu ambalo lina kilogramu 670. Lakini FAB-3000 hili ni bomu ambalo lina kilogramu 1400. Inaelezwa kuwa eneo la uharibifu wa silaha wa bomu hili ni takribani mita 42 na eneo la usambazaji wa vipande ni takribani mita 260. Inaelezwa kuwa bomu hili lina uwezo mkubwa wa kufanya uharibifu, na pindi ambapo linaachiliwa, mlipuko wake ni wa hali ya juu ambao unaweza ukaleta madhara makubwa kwa binadamu na uharibifu mwingine katika eneo husika. Zaidi, mlipuko wake ni wenye kishindo.